Kuna msemo mmoja ambao unasema wapendanao kamwe hawawezi kuachana, hata kama wakiachana basi kuna muda tu utatokea na wapendanao hao kwa namna moja au nyingine wakarudiana. Na pia kuna msemo unaosema kwamba mechi za ugenini. Huu msemo kwa namna ambavyo unaelewa ni vile ambavyo umeachana na mpenzi wako, lakini bado mnaonana na mnafanya vitu vile wapenzi wanafanya. Sasa kuna kitu kimezua gumzo kubwa sana kuhusiana na wapenzi walioachana inayomhusu Diamond Platnumz, Zari pamoja na Tanasha Donna. Mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye anazidi kutazama habari zetu za kila siku. Basi wewe una maana kubwa sana kwetu na kufanya tupate tonge la kila siku. Zari na Diamond Platnumz waliachana kwa kishindo sana mwaka 2018 na kuna baadhi ya watu ambao walipata hasira sana kutokana na hizo taarifa kwamba Zari na Diamond Platnumz sio wapenzi tena. Lakini baada ya Zari kuachana na Diamond Platnumz, Diamond alishawahi kwenda South Africa na watu wengi walihisi kwamba Diamond Platnumz amecheza mechi za ugenini South Africa, yani alikuwa karibu na Zari the Boss Lady, kwani alipofika tu South Africa siku ile Diamond Platnumz alipata kuvaa kofia moja ambayo imeandikwa jina la Zari. Sasa Diamond kuvaa kofia ambayo imeandikwa jina la Zari na huku Diamond alikuwa ameshaachana na Zari, watu wengi wakasema kwamba huenda kuachana kwao kusiwe kuwa serious sana. Lakini siku ambavyo zilizidi kwenda, kuna interview Zari alisema kwamba Diamond hakuweza kupata kulala naye chumba kimoja, na Diamond Platnumz alilala chumbani kwa Zari, huku Zari alilala chumbani kwa watoto. Hivyo basi watu wengi tukaamini kwamba huenda Diamond na Zari wameachana kweli kweli, lakini kuna kitu kimoja ambacho kimeibuka siku ya leo na watu wengi wanahisi kuna nini kimetokea kati ya Diamond na Zari. Diamond na Zari wamefanya nini? Ili uweze kujua kwa makini kabisa, basi tuendelee na hii story mwanzo mpaka mwisho. Siku ya juzi kama sikosei, ilikuwa ni Alhamis wiki lililopita, Zari the Boss Lady moja kwa moja kutoka South Africa aliweza kuja mpaka Tanzania kwa ajili ya biashara zake pamoja na mambo mbalimbali. Lakini siku hiyo hiyo ambayo Zari the Boss Lady ametua nchini Tanzania, kuna story ambayo ilipata kusambaa sana kupitia Instagram ikisema kwamba Diamond na Tanasha wamepata kujifungua, lakini hiyo story ilikuwa si kweli, kwani Tanasha bado ni mjamzito na Diamond na Tanasha walipata kuthibitisha hilo siku ya Ijumaa baada ya kutupia video moja ambayo ilionyesha wanacheza na Tanasha alikuwa bado mjamzito. Hivyo basi story zote zile ambazo zilienea na kusema Tanasha na Diamond wamepata mtoto wa kiume, stori hizo zilikuwa sio za kweli. Lakini kitendo ambacho Zari alikuja Tanzania siku hiyo, watu wengi wakahisi kwamba huenda Zari amekuja kwa ajili ya kumsalimia au kumwona mtoto wa Diamond Platnumz. Hivyo basi waandishi wa habari mbalimbali sehemu mbalimbali wakapata kuandika kwamba Zari yupo Tanzania kwa ajili ya kumsalimia mtoto wa Diamond Platnumz, lakini hizo stories zilikuwa si za kweli, kwani Zari inaonekana kabisa alikuja Tanzania kwa ajili ya ishu zake binafsi. Kuna clip pamoja na posti mbalimbali ambazo zinamuonesha Zari akirekodi tangazo ambalo amejia maalum kabisa nchini Tanzania. Of course kama tunavyojua kwamba Zari ni balozi wa Pampers pamoja na vitu mbalimbali. Hivyo basi alikuja Tanzania Zari kwa ajili ya kurekodi documentary au tangazo kwa ajili ya product ambazo anazitangaza. Lakini pia kuna picha moja nyingine ambayo imemuonesha Zari na Quick Rocka kwenye studio. Sasa hatujajua kama Zari alienda kurekodi wimbo wake kule au Zari alienda kufanya tangazo katika mtindo wa audio. Watu wengi wanahisi kwamba huenda pia Zari yupo Tanzania kwa ajili ya kurekodi mziki. Of course wapenzi wengi wa Diamond Platnumz ni wasanii na Zari alikuwa ni msanii wa muda mrefu sana na amepata kuimba sehemu mbalimbali na kuna nyimbo maarufu kabisa ambazo Zari alipata kurekodi kipindi cha nyuma kabla hajafahamiana na msanii Diamond Platnumz. Pia kuna tuzo ambazo Zari alishawahi kupokea kipindi hicho ambacho Zari alikuwa ni mwimbaji.
Sasa huenda Zari akawa ameamua kurudi tena katika muziki, na Zari akisema this time nimeamua kurudi katika muziki ese, atakuwa ni kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania pamoja na East Africa, kwani Zari ndiye mwanadada pekee mwenye followers wengi sana kupitia mtandao wa Instagram East Africa. Zari ni msanii, Hamisa Mobetto ni msanii na kuna nyimbo zake nzuri ambazo ameimba. Pia Tanasha Donna ni msanii. Hivyo basi kama Zari akaingia rasmi kabisa kwenye muziki, na hisi Zari atakuwa na washindani wake wakubwa kama Hamisa pamoja na Tanasha Donna ambao wote wapo katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Story na utata ulipoanza siku ya leo unachekesha sana. Zari ameposti picha moja, amevaa gauni zuri kabisa. Kama tunavyojua Zari ni mtu ambaye kwenye upande wa mavazi hajawahi kukosea. Sasa kuna hiyo picha ambayo Zari ameposti siku ya leo ikimuonesha amevaa gauni zuri kabisa la heshima, yupo nchini Tanzania, na pale kwenye caption ameandika you coming or not, yani kwa lugha ya Kiswahili Zari the Boss Lady amemaanisha unakuja au hauji. Sasa Zari alipoandika hivyo kwamba unakuja au hauji, watu wengi wanahisi kwamba alikuwa anamtumia Diamond Platnumz. Je, wanaonana au hawaonani? Kwani Zari the Boss Lady sasa hivi yupo nchini Tanzania, na ile caption watu wengi wanahisi kwamba anamwandikia Diamond Platnumz, kwani kama tunavyojua mpenzi wa Zari hayupo Tanzania, mpenzi wa Zari yupo South Africa. Sasa mtu wa karibu kabisa ambaye watu wengi wana mashaka naye ni Diamond Platnumz, huenda akawa anaonana kisirisiri na Zari the Boss Lady kupitia hiyo caption ambayo anasema unakuja au hauji. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa watu wengi wamepata kuongelea sana hiyo caption ya Zari the Boss Lady, lakini mpaka sasa hivi hatujaona picha au uthibitisho kwamba Zari na Diamond Platnumz wameonana, au ile ni caption tu ambayo Zari alipata kuandika tu isiwe na maana yoyote. Lakini hauwezi ukaandika caption kama ile na isiwe na maana yoyote, na tunavyojua vizuri kabisa kwamba Zari na ni mtu ambaye anapenda sana skendo, ni mtu ambaye anapenda sana kuongelewa. Lakini alivyosema hivyo, watu wengi tunajiuliza Zari amemaanisha nini kuuliza hilo swali, unakuja au hauji? Either alikuwa anamuuliza Diamond Platnumz au either Zari the Boss Lady alikuwa anamuuliza producer wake kwamba anakuja au aji. Ni mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa na hiyo picha imepata kusambaa sehemu mbalimbali za mitandao ya jamii Instagram. Kuna huyu dada anafahamika sana kwa mambo ya udaku, anafahamika kwa jina la Kari Mastori. Kari Mastori amepata kuandika maneno yafuatayo. Kari Mastori amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema, Haji huyu naye tumemkaushia, anaanza kutafuta kiki kwa lazima. Hatuna muda na wewe Zari the Boss Lady, kwani unateseka. Diamond Platnumz hakutaki na acha kufosi D. Huyu dada Kari Mastori anapendwa sana kwa ishu zake za udaku Instagram. Anamwambia kwamba Zari aache kufosi, kwani Diamond Platnumz sasa hivi ametulia na Tanasha Donna na hadhani kwamba Diamond na Zari watakuja kurudiana. Hivyo basi, kwa mujibu au mawazo ya Kari Mastori, anahisi kwamba kuna vitu ambavyo Zari amevimisi kutoka kwa Diamond Platnumz. Tangu siku ambayo Zari amekanyaga nchini Tanzania, vyombo vya habari havijapata kumfanyia interview mbalimbali kama ilivyo kawaida yake, na pia watu wengi na pia ni watu wachache sana ambao wanafahamu kwamba Zari yupo Tanzania mpaka sasa hivi. Of course Zari yupo Tanzania na bado hajarudi South Africa ambapo anaishi, lakini huenda kwamba Zari ameamua this time asiwe na interview mbalimbali na waandishi wa habari, au kuna ubalozi wake umemkataza kufanya hivyo. Ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, kwa nini Zari ameamua sasa hivi iwe kisirisiri, au kuna kitu ambacho amekuja kufanya na Diamond Platnumz kisirisiri. Watu wengi wanahisi hivyo. Mimi ni Hansi David HD, na kila mwanadamu ana makosa yake. Huenda kwa namna moja au nyingine wewe ni timu Zari au Hamisa Mobetto Au Diamond Platnumz nimeongea na haujajisikia vizuri kwa kile chochote ambacho nimeongea, basi naomba uweze ukanisamehe na tuweze kusamehana na kuenjoy habari mbalimbali ambazo tunatupia kila kukicha. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena, na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa kuwa wa kwanza kupata story pamoja na updates mbalimbali.